Ukiona kwa miezi hii mitatu makosa ya jinai yamepungua kwa asilimia 19.1, sio jambo dogo. Lakini ukiona makosa ya usalama barabarani yamepungua kwa asilimia takriban 14, sio jambo dogo. Kwa hiyo kuna kazi imefanyika. Lakini viongozi wenzangu, mtaona makosa hayo ya udhalilishaji bado ni tatizo. Tatizo lenyewe kama niliwahi kusema ni swala ambalo ni mtambuka. Jeshi la polisi peke yake hawawezi wakamaliza hili tatizo. Ni swala la mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo viongozi wa dini, kama niliwahi kusema, watusaidie. Sheria ni msumeno. Wewe shehe ukifanya kufanya kosa, ukivunja sheria, sheria ichukue mkondo wako. Wewe padri ukifanya kosa, sheria ichukue mkondo wako. Lakini elimu ni ya msingi sana, watu wabadilishe mindset. Lakini pia tuna shida madawa ya kulevya, kama nilivyoona, inaonekana bado madawa ya kulevya ni shida. Lakini makamanda wa mikoa Mtwara, kamanda mkoa Lindi, kamanda mkoa Tanga, Dar es Salaam na makamanda wote wa Pemba, makamanda wa Unguja, ni lazima mfanye operation za pamoja. Hili swala haliwezi kutushinda, uwezo mkubwa tunao kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tuwashughulikie sana sana sana, kwa sababu makosa mengine yote viongozi wenzangu mtaona yamepungua. Unyang'anyi wa kutumia silaha umepungua sana. Sasa imebakia haya makosa, udhalilishaji, madawa ya kulevya. Ni lazima ifike mahala tuseme basi, na wale ambao ni sugu, sisi tuwe sugu zaidi. Sheria zipo kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria na hawa wanatiwa hatia.